Paka amekufa mara baada ya kupigwa, baada ya maombi yaliyofanyika. Ametesa familia za watu. Familia hii imeteseka muda mrefu, na walikuwa wakisikia vyombo vikipigwa, vikioshwa ndani, na anayeosha haonekani, milango inafungwa, anayefunga haonekani, viti vinasogezwa, anayesogeza haonekani. Lakini mara baada ya maombi, huyu paka tumemkuta amepigwa na amekufa nje ya hii nyumba. Ni kitu cha ajabu, maana nguvu za Mungu ni nguvu za ajabu. Na ukiwaambia watu haya mambo wanaweza wasiamini, lakini ni mambo ambayo yanatendeka katika ulimwengu wa roho. Ni maajenti wa giza. Unasikia paka wanalia nyumbani kwako, paka wanafanya vita, paka wanapigana, unajua ni paka, kumbe ni watu wanapigana, wanaharibu maisha yako.
Naangalia ndani.
Hebu tusikie ushuhuda wa huyu mama. Ehe mama, hebu tuambie.
Sasa huku huyu paka alikuwa kusumbua usiku, hatulali, wanazunguka wanalia usiku, usingizi unakuja kupata alfajiri saa 10, saa 11 ndio tunapata usingizi, tunalala.
Mhm. Ehe. Eh. Mm. Mhm. Mhm.
Kilala ndani unasikia milango inafungwa, kitoka milango unakuta umefunga, madirisha umefunga, labda inawezekana kama umeacha wazi kama upepo, lakini unakuta vitu vyote tumefunga, unashangaa nani anavifungua.
Mm. Mhm. Mhm.
Mara viti vinasogezwa, anayesogeza hatujui.
Mm.
Unaweza ukakaa unakuta mlango mpaka anang'ang'ania hata kuingia ndani, ukimfukuza hataki kuondoka, huyo huyo ukimfukuza hataki asogee, itisha unapotisha, hata ukichukua fimbo akimbii, yani haogopi chochote.
Nani paka huyu huyu? Mm. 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 Mm.
Basi ndio tukaamua tumwite mtumishi tufanye maombi. Baada ya hapo usingizi tunalala kabisa, na ndoto tunaota tena, ndoto zenye baraka, sio ndoto zile mara unaota sijui unapigana mara hivi, hamna.
Mm. Mm. Mm.
Ndoto zenye baraka kabisa, unalala unasahau, tunaamka saa 2.
Oh, basi hii ni nani aliyefanya haya?
Mtumishi Mwinjilisti Ringo.
Oh, kwa jina la Yesu.
Amina.
Tunamshukuru Yesu kwa ajili ya nguvu alizotupa ambazo ni kwa kuwasaidia watu wake ili kutoka katika vita ambavyo adui amepeleka juu ya maisha yao.
Mm. Mm. Mm.
Basi Mungu aendelee kuwabariki na najua ya kwamba baraka zenu zilizokuwa zimefungwa zitaenda kufunguka.
Mm. Amina.
Muamini tu Mungu.
Amina.
Amen.